Ninayo hela yangu 75,000 neti. Tena ninayo ya kiboda boda ya kupanda bajaji. Sio kwamba utaenda kuzaa labda na boda boda, urusho, unapanda katika bajaji. Nayo na ikisogea sogea unapanda gari na kodi gari, unaondoka kifahari kabisa, unaenda kutulia sehemu salama kama uko peponi.
Hiyo hela umeiweka wapi?
Nimetoa siri tena. Hela nimeweka kwa Mangi. Kwa rafiki yangu Mangi ndo nimeiweka, nimehifadhi kwa sababu pale sichukui wala anipi. Kwa sababu sina ananikopesha.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani.
Mazingira mengine yanaenda sawa, kwa hiyo ile iko pale pale 75,000 ipo kwa Mangi hapo nimeiweka.
Sasa unajiona una akili kweli we Kisofa? Yaani wewe hujasoma, kila kitu hujui, akili ya maisha huna. Sasa wewe utoe hela hapo ukaeke hela kwa Mangi jamani Kisofa. Sasa hivi tunaumwa sasa hivi usiku hapa, tunafanya nini? Wewe utaenda kwa Mangi usiku saa 8 saa 9 usiku, mimi naumwa uchungu hapa. Utaenda kwa Mangi?
Hapo unaona nakwambia DJ walio nani? Piga kwa mara Zuchu. Ani hapo nimetoa boko hapo. Unajua kutunza akili sio kitu cha masiala mke wangu. Unaambiwa paka nipewe zile akili bwana za kwako sasa timilifu. One way. Mara moja utaiona nguvu ya umma.
Yaani naomba uchangamke. Uje na hiyo hela, uje na MC hapa.
Mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura si kwetu msingi kalio kalio. Nasema kwetu kwetu mtaani kwetu kwetu, mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana. Unakaka na dada wanatakana, dunia imeisha mtalana. Nasema kwetu kwetu mtaani kwetu kwetu.
Kijana wangu, hii hapa ni 100,000 taslimu. Na 100,000 hiyo ni pesa ya bandia. Kwa hiyo basi, ulitaka kazi, ulitaka madili. Madili ndo hayo. Sijui unanielewa. Sina mambo mengi katika hiyo 100,000. Wewe nenda kachenji, kapambana unavyojua wewe. Mimi nachokitaka hapo ni 60,000 tu basi. Na hiyo nyingine inayobaki itakuwa ni mali yako.
Yaani hii bosi, huwezi kuzania kama hii pesa bandia. Yaani tutakung'uta. Swala hili wewe ondoa shaka, usina shida na mimi. Mimi nitaingia mtaa kwa mtaa. Yaani yoyote atakayejiweka kwenye mbele yangu yani
Umo umo. Umo umo. Boss. Yaani na mimi natambaa na lami.
Kaka, huo sio mtihani. Huo ni upendo. Hayo ni mahaba. Wake zako wanakupenda. Hususan mke mkubwa anakupenda sana. Sina maana ya mke mdogo akupendi, ila mke mkubwa huyu ndiyo wa kwanza na huyu mke mdogo yeye ni mpya, kwa hiyo bado sijajua na yeye ana upendo na wewe kwa kiasi gani. Lakini pia kaka, huo ni wivu. Wivu upo katika dini. Nilikuwa sitaki, ila ngoja nikupe kisa kidogo. Kisa kidogo. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa mke wake miongoni mwa wake zake. Alikuwa katika zamu mke wake yule. Lakini kuna mwanamke mwingine ambaye pia ni mke wake akaagizisha chakula apelekewe Bwana Mtume Muhammad. Kweli akapewa kijakazi chakula akaleta. Yule mwanamke ambaye alikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashikwa na wivu, akaenda akaputa kile chakula kilicholetwa chini, kikamwagika na kile chombo kikavunjika.
Natambaa na chaki. Yaani kwa watu kombati kubaneti baneti tu. Weka mambo hadharani. Na viweza hivyo vitu mnavyovifanya au hayo mambo mnayofanya majambo yani nimeshafanyaga kitambo yani nayaweza hayo. Ngoja nikupe story yangu kidogo fupi. Mimi nilikuwa stendi. Umeona bwana? Hapo Kimanga hapo. Mimi nilikuwa na kimeza changu hapo Kimanga hapo. Nilikuwa nauzia change makonda. Ukisinzia nakupa 600 umenipa buku yani baridi baridi ndio mambo yangu alikuwa hayo yani nilikuwa nagongaga gongaga kitambo hapo nimeacha tu sasa hivi hapo.
Bosi, usipendi kumwamini sana huyu, maneno mengi. Lakini sasa tumwamini tuna yeye.
Sikiliza wewe, kaa silencer, kaa kwa kutulia. Usijitekenye tekenye hapa. Nitakufanya fiapu, nitakulandua, nitakuchachua katika maisha ya hela, usichekecheke na mimi. Shabadilika roho. Tajiri. Boss neni. Tuko pamoja mwanangu, sikupingi.
Basi sawa, haina shida.
Shika na wewe hizi hapa 100,000.
Bosi huyu usipendi kumwamini, umempa 100,000. Bora ungempa kwanza 50,000 tumjaribu huyu.
Wewe nitakupiga lola au utashika ukuta sasa hivi, hata kama unateza utaushika. Tulia.
Hiyo ni 100,000 taslimu. Hiyo ni pesa bandia. Kwa hiyo sasa nenda kaichange, nenda kapambana unapojua wewe kokote. Mimi niletee shilingi 60,000 tu basi.
60,000 unaweza kuleta 60,000 wewe?
Mtume akakusanya vichupa, akakusanya na kile chakula, akampa kijakazi, akamwambia rudisha kule kwa mke wangu. Watu wakawa wanasubiri waone mtume atachukua uamuzi gani. Huyu kamwaga chakula mbele ya Rasulullah, mtume atamfanya nini? Mwisho wa siku mtume aliwaambia barahati ummuhu, barahati ummuhu, barahati ummuhu. Ameona wivu mama wenu, ameona wivu mama wenu, ameona wivu mama wenu. Kwa hiyo wapende wake zako wote wawili.
Hapo nimekuelewa ndugu yangu. Lakini shida inayokuja sio kwamba siwapende wake zangu. Mke mkubwa nampenda na mdogo pia nampenda. Ila sasa hivi kipato changu kimekuwa ni hafifu. Na pia katika utafutaji wangu sasa hivi nguvu kubwa naipata kwa yule mke mdogo ambaye ni baba yake ndio ameniajiri mimi kwenye maduka yake kule Kariakoo. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kusimamia biashara zake. Ndio napata chochote kitu kiweze kunikidhi kwenye mahitaji yangu. Lakini papo hapo pia nikipata kile kipato huwa nakigawanya na yeye pia nampatia kama ipasavyo. Lakini anachonishangaza bado ni king'ang'anizi, hataki kunielewa kile ninachomuongoza mimi.
Sasa katika hilo kwa sisi wasomi wa sheria tunaosema nastanbitul ahkama biwahid minan umuri thalatha, ni lazima tuzalishe hukumu katika njia mbili.
Sisi ni na bosi, mbona kelele, mbona kwa shababi shababi na kwa mstari wa mbele vipi? Hebu jishikilie basi, unalegeza. Umesema hapa nikurudishie?
Na mimi niletee shilingi 60,000 tu basi. Naomba tusikilizane. Kama tutafanya kazi vizuri, kuna mashine nimeagiza ya kufyatua hela bandia na haiko mbali, iko ndani. Kwa hiyo sasa nataka ni uaminifu wenu na utendaji wenu wa kazi mzuri. Tufanye kazi, tupambane ili tuweze kunufaika na kazi tuliyochagua.
Samahani kidogo bosi. Nilikuwa naomba nikuletee 55,000 hapo, tano libaki kunajua hii kazi mimi nishazifanyaga hizi. Umeona bosi? Kwenda kutoa toa hivi nini? Sasa mtamweza kupushana hapa na pale, kuna change kuanguka, unajua mambo yanakuwa kwa mengi.
Umeona? Ndio maana nilikwambia huyu shughuli haiwezi huyu. Mpe kwanza 50,000.
Tulia jamangu.
Muelewe tu bosi.
Huo sasa ni uswahili mnaleta. Labda niwaambie kitu. Na mwiko wa hii kazi hakuna kufatana. Yaani kila mtu aende njia yake, kila mtu apite anapojua yeye. Wewe ukienda Kimanga, huyu akienda Goba, akienda wapi, yani ni sawa kuliko kufatana. Ni mwiko kabisa katika hizi kazi.
Kuna kufatana. Napenda sana kutumia mgongo wangu mimi ndio wewe upate hela, kuna kufatana. Bosi safi, hiyo safi.
Basi sawa, mimi ngoja niwaache kidogo.
Wewe unajua madhara yake?
Madhara gani?
Wewe sikia. Mungu wa taifa utaimbiwa. Wewe si nyambe nyambe.
Pita huku, mimi napita huku. Pita huku.
Njia ya kwanza ni dalili iliyokitaja kitu waziwazi. Kwa maana huyo mke wako anamisi joto lako kama mme wake. Kwa hiyo ni vyema kuwa huku na kuwa huku, kwa sababu yeye hakufata pesa, alifata hiko ulichompa mpaka mkapata mtoto.
Oh, umeona sasa hapo shehe. Kwa hiyo kumbe nilimpa kile kinachostahili. Mpaka tumepata tuzo ya mtoto. Maana tuzo ya ndoa ni kupata mtoto. Sasa ilikuwa napaswa naye kuwa na subira kwa wakati huu niutumie kwa yule bi mdogo ili na yeye mwenzake apate tuzo, tupate mtoto, lakini yeye hataki kuelewa.
Sasa si umeona ili nalo litaleta gogoro kubwa, lakini gogoro la mtaani, sio gogoro la wasomi wa sheria. Hiyo kidini hapana, ni lazima haki ipite kwa kila mmoja, kwa sababu hukulazimishwa wewe kuoa wake wawili shekhe.
Sawa ndugu yangu, maana sasa naona sheria zimezidi. Naona nimekuja kuongea na wewe hapa kiudugu, lakini unaleta udini sana. Sasa usije ukanifanya nikakufuru. Acha mimi niendelee na shughuli zangu.
Sawa kaka. Welcome to customer care for English press 1, kwa Kiswahili bonyeza 2.
Nasema kwetu, kwetu, mtani kwetu.
Sasa wewe unasema kwamba jambo nalipeleka kidini sio kindugu. Dini yenyewe si inajenga udugu.
Mtani kwetu kugombana kawaida, mtani kwetu kiwa na buku na Msingi kalio kalio, nasema kwetu kwetu, mtani kwetu kwetu.
Kaka samahani, mimi nimepoteza simu. Nilikuwa natoka huku naenda huku. Sasa wewe umetoka huku, hujanionyesha simu yangu kweli?
Simu ipi tena sister, mbona nataka kurusha? Si unajua mmoja nimepita sasa hivi, ndio kwanza napita mtaa huu. Si unajua sijaona simu yoyote yani. Unanirushia.
Nilikuwa natoka huku nikaangusha simu. Yaani nafika pale ndo nakumbuka kuwa simu sina. Si simu yangu hiyo inaita we kaka wewe.
Simu yako hii? Oh, amelio nafanana tu sister, si unajua? Oh, apita kule, mimi napita hivi.
Mwizi!
Wewe kisha wale mbona nataka kurusha tena? Siku zangu za 40 bado hazijafika. Zikifika unaruhusiwa kunitia afua. Nuna, siku nyingine wewe usijipitishe kwa masela, afu udondosha dondosha simu. Shika simu yako tembea. Mbona unachota unyayo wangu?
Mimi sijachota unyayo, nimechota mchanga.
Ndiyo mchanga, lakini mchanga wa nyayo yangu unaupeleka wapi?
Ni kweli nimechota mchanga wa unyayo wako, lakini sio kwa ubaya. Mimi ni mganga wa kienyeji na huu mchanga nakwenda kumtibia mgonjwa wangu ambaye ni mtoto.
Aha, haukuona sehemu nyingine za kuweza kununua mchanga mpaka mchanga wa nyayo yangu?
Labda nikuulize swali. Wewe katika familia yenu ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Yaani tena tunataka kupimana umri. Yaani unichote mchanga wa nyayo yangu na bado unaniuliza tena kwamba mimi ni mtoto wangapi? Hii itakusaidia nini?
Sijakuuliza kwa ubaya. Wewe nijibu.
Ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu. Kama itakuwa umri wangu ndio naweza kumtibia mgonjwa wako, nenda kamtibie na huo umri wangu, lakini huo mchanga huondoki nao.
Hicho ndicho nilichokitaka. Nilikuwa nahitaji unyayo wa mchanga wa mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Wewe sikiliza wewe. Hebu sikiliza nikwambie, sio kila maji yatembeayo ni salama kwa matumizi. Mengine yamechanganywa na mtaro. Kaa mbali na maisha ya watu. Ole wako, unaweza ukatembea.
Sawa.
Jirani, samani. Wakati mwingi sana nasemaga nikipataga muda nitakuuliza. Unajua sisi ni wapangaji hapa, na muda mwingi tunaonana tu siku za weekend, Jumapili. Siku zingine kila mtu anatoka kwenye mapambano yake anakwenda kupambana. Lakini nikasema leo ni siku nzuri ya mimi kuweza kukuuliza swali kwa sababu tuko pamoja. Na kinachonichanganya zaidi unatoka na makoti, yani unavaa koti kabisa, yani najaribu kujiuliza mjoto kama huu mwenzangu ana koti, anajishughulisha na nini? Labda pengine kazi yangu mimi hii ya kuuza shombo niachane nayo, ikiwezekana niweze kuzungumza naye aniajiri sehemu ambayo inamsababishia yeye kupata riziki. Na ndio maana nikasema nikuulize mwenzangu, unajishughulisha na nini?
Jirani, kwanza ninachokushauri acha tamaa. Tamaa sio nzuri, tamaa ni mbaya. Na ukitaka kujua kazi ninayofanya mimi itakuchanganya kwa sababu kazi yangu mimi inatumia akili sana.
Yaani sasa wazo langu mimi ni moja kaka. Inawezekana hiyo kazi yako ikani convince power. Niache kazi ya kuuza shombo ninayofanya mie, nikaingia katika kazi kama hiyo.
Mtani kwetu kugombana kawaida, mtani kwetu kiwa na buku na shiba, mtani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio. Nasema kwetu kwetu, mtani kwetu kwetu, mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana, unakaka na dada wanatakana, dunia imeisha mtalana. Nasema kwetu kwetu, mtani kwetu kwetu, mtani kwetu matala wanaelewa.
Oh, mke wangu.
Abe mume wangu.
Yaani afadhali mume wangu ulivyorudi nyumbani. Maana ametoka bi mkubwa hapa, ameleta taarifa kuwa mtoto anaumwa. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, amempeleka Kisakoni. Hapa unavyoniona nilikuwa nimejiandaa ili mradi niweze kwenda huko. Lakini nikawa nakupigia simu nikupe taarifa, simu haipatikani.
Mtoto anaumwa yuko Kisakoni?
Ndio.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtu mzima nalia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka.